Umekuja na Biblia yako Yohana sura ya 3. Yohana sura ya 3 na mstari wa 6. Yohana Mtakatifu sura ya 3. Nataka unisikilize kwa makini sana asubuhi ya leo. Yohana Mtakatifu sura ya 3 na mstari wa 6 tayari ipo pale kwenye screen. Naomba tusome 1, 2, tusome. Naomba turudie tena. Yohana sura ya 4 na mstari wa 23 mpaka 24. Yohana sura ya 4 1, 2, tusome. Baba Mungu, asante kwa ajili ya saa hii. Tuko mahali hapa, hatuna ajenda nyingine zaidi ya kusikia kutoka kwako na kukuabudu. Roho Mtakatifu, sema na kila nafsi iliyo mahali hapa katika jina la Yesu. Amen. Amen. Kama unaandika, unaweza ukaandika jua kuishi rohoni. Jua kuishi rohoni. Jua kuishi rohoni. Biblia inasema katika Yohana sura ya 3 na mstari wa 6 ya kwamba kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, lakini kilichozaliwa kwa roho ni roho. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa mimi na wewe tumezaliwa katika mwili, lakini mimi na wewe tumezaliwa kwa roho. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa kuna ulimwengu ambao tumezaliwa, ambao sisi si mwili, sisi ni roho. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa maana hiyo tumezaliwa kwa mbegu isiyoharibika, na ndio maana hata mwili ukifa bado sisi tutaishi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ninaposema kuhusu kuishi rohoni, nataka unisikilize vizuri ili nisije kuacha hapo mbele. Ama maisha ya rohoni ni kuruhusu Roho Mtakatifu kuongoza maisha yako, kuishi ndani yako kwa 100%. Ulimwengu wa roho ni ulimwengu wako. Ulimwengu wa roho ni ulimwengu wako. Kama vile samaki anavyoishi katika maji, na kule katika maji ndio ulimwengu wa samaki, ndio samaki anapoishi. Na samaki anapotoka kwenye maji anakuwa hana maisha. Ndivyo ilivyo ya kwamba mimi na wewe, watu ambao tunamwamini Mungu, ulimwengu wa roho ndio ulimwengu wetu, na ndio ulimwengu ambao tukiishi tunaishi. Sasa sisi kama Wakristo hatuna maisha nje ya ulimwengu wa roho. Nisikilize kwa makini, kwa sababu kile ambacho Roho Mtakatifu anakisema asubuhi ya leo ndio maisha. Hatuna hata hatua moja nje ya haya maisha ya kiroho. Ni sawa na samaki anapotoka kwenye maji, ni kama anaweza akaishi, lakini atatapatapa, atatapatapa, baadaye atakufa. Mimi nilikuwa najiuliza hivi samaki analalaje? Yaani akilala kama kasimama, akisimama kama kalala, lakini ndio maisha yake. Ndio Mungu amemweka huko. Eti anapumua kwenye maji. Eti anaishi kwenye maji.
Maji. Ndivyo ambavyo mimi na wewe tunapoishi maisha ya kiroho, maisha ya rohoni, tuna maisha. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa dunia inatutaka tusiwe wa kiroho. Na hata wewe mwenyewe unasema no, no, mimi nayapenda mambo ya kimungu, lakini mimi sio kwamba ni wa kiroho. Sasa kule kutokuwa wa kiroho ndiko ambako unajichelewesha. Kwa sababu chochote unachokiona katika hii dunia, maisha ambayo tunayaishi mwilini ni maisha ambayo tunayaishi roho, yanaanzia rohoni. Hakuna kitu unachokiona kimetokea mwilini, hapana. Mambo yote ya mwilini ni mikakati ya kiroho. Wewe ukiona watu wanaugua, unajua watu washaugua katika roho. Yaani tayari ni mipango inasukwa rohoni. Ukiona ajali, wewe unaona matokeo, vitu vimeshapikwa siku nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Sasa sisi kama Wakristo, Ukristo umechanganyika na ustaarabu. Na ndio maana kuna piki ambayo hatuwezi kufika. Ulimwengu wa giza, asubuhi niliwaambia wanisamee kwa sababu nitautaja sana. Ulimwengu wa roho wa giza una watu. Sawa? Una watu. Na wale watu ambao wamejitoa kuutumikia ulimwengu wa giza wa kiroho ni watu kama mimi na wewe. Yaani kama mimi na wewe. Na kwa namna nyingine inawezekana tumewapita hata ufahamu. Lakini ni watu ambao wanajua kuishi katika ulimwengu wa roho. Wanajua kuishi. Sasa sisi kama kanisa ama sisi kama watoto wa Mungu, kama tukijua kuishi kiroho, kuishi rohoni, ni watu ambao hakuna kinachotuweza. Ni watu ambao hakuna mazingira yanaweza yakatukalisha chini. Hakuna. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Wale watu katika ulimwengu wa giza wa kiroho sasa, mtu anajua kuishi rohoni. Yaani mtu anaijua program ya kiroho. Ukilala akutokee ndotoni. Anajua hiyo software. Unaelewa sawa sawa? Anaijua hiyo program. Ameingia katika ulimwengu, alafu amejifunza, alafu anabobea, sasa anaanza kufanya matendo ya kiimani. Sasa wewe nenda kamtokee Sefuta katika ndoto. Na sasa anaanza kujaribisha katika roho, anaanza kuja kutokea katika ndoto, anaanza akaja na sura yake au mtu mwingine. Sasa hivi ukienda kutokea utajibadilisha na kuwa kama chui. Afu utamkimbiza. Saa hizi unajibadilisha utakuwa kama uvumbi, alafu utakuwa unaanza pia kumkimbiza kama vumbi. Mwanadamu kama mimi, mwanadamu kama wewe, ameingia katika maisha ya kiroho na anajua kuishi rohoni. Anaweza kuingia chumbani kwako, umefunga milango yote, umeweka na Masai, umeweka na electronic fence, umeweka na blanketi lako umefunga mpaka usoni mguu, hakufunui ila anakukaba. Program. Kama vile mtu anavyojua Excel sijui nini katika ulimwengu huo wa IT. Alafu kuna mtu katika roho anajua mambo ya kiroho. Anayajua, sio mbabaishaji, sio mtu anayepita juu juu kwa mambo ya kiroho, hapana. Watu wa ulimwengu wa roho, wa ulimwengu wa giza, wenyewe wakiingia wameingia. Wakiingia wameingia. Hata awe na umri wa miaka mingapi, hata awe mtoto, hata awe mtoto, anapoingia katika maisha ya kiroho hatumwangalii umri. Ndio maana Mungu akamwambia Jeremiah, akamwambia usiniambie wewe ni mtoto, nilikujua kabla hujawa mimba.
Anaweza kuwa mtoto mdogo, lakini kama ana uwezo katika roho, ana uwezo katika roho, wewe ni kibonge, anakuja na kukalia na huna cha kumfanya. Utasema kuja Yesu, kuja. Tunacheka watu wa Mungu, lakini inasikitisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni watu kama sisi, ila wamejitoa kwenye ulimwengu wa kiroho. Ni ulimwengu wa hasara, lakini wamejitoa, wamejidhatiti, wanaishi rohoni, wanakaa rohoni, hawatoki rohoni, wanaogopeka. Kama uko vizuri unaogopa, wanatisha. Ukutana naye unajipanga, unaweza kaanza kukemea kama unamjua. Nisikilize mtu wa Mungu, maisha ya rohoni ndio maisha yanayolipa. Jua kuishi rohoni. Piga mahesabu, wewe nikupe ungo saizi hapo paa. Nisikilize, hii mamlaka ya kurusha ndege inaitwa nini? Aviation sijui. Ma hivyo hivyo. Wenyewe hawaelewi ungo na injini. Hawajui kama ungo una mafuta. Hawajui ule ungo una injini. Yaani hawajui ile sijui tawa ya kwamba yeye sijui wanawasilianaga nini, sijui wanawasilianaga nini ili ndege iweze kutua. Alafu kuna majitu ya kiroho katika upande wa giza, wanakalia ungo wa mchele. Yanakaa, yanapaa, yani ni means of transport katika roho. Means of transport. Sasa mimi na wewe tunataka tuwe Wakristo partially, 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 partially. Nini? Kusifu na kuabudu nusu, kuomba nusu, kutoa nusu, kulala chini nusu, kupiga magoti nusu. Alafu kuna majitu yameingia maisha. Yameingia maisha. Yanajua mambo ya ulimwengu wa roho, yanajua, yana vilindi. Ulimwengu wa roho wa kwao ni cha mtoto juu ya ulimwengu wetu sisi. Pamoja na mambo yote alionayo, sisi tukiwa na akili na tukajua mambo yetu ulimwengu wa roho, hawapumui. Hawapumui. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilikuwa naombea watu asubuhi this week, nilikuwa nimelala kwenye usingizi mzito. Nikasikia mtu ananiita Winnie. Nasikia Winnie. Cha kushangaza, badala ya kuitika nilisema kwa jina la Yesu. Alafu nilisema mpaka nikaamka. Nilipoamka nikasema ni kwa nini nimeitwa? Alafu mimi nasema kwa jina la Yesu. Nikasema hadi roho yangu, yani roho yangu, kwa sababu mwili ndio unalala, lakini roho yangu ilikuwa inajua aliyekuita sio baba yako. Aliyekuita sio baba yako. Kwa ulimwengu wangu wa roho, mimi nikiwa nimelala, ukajibu kwa jina la Yesu. Na ikaishia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So lazima sisi tuwe serious na Mungu wetu. Lazima sisi tuwe serious. Wakristo wanataka uombee afu atimke. Leo nikikuombea ukaolewa, ndio unaenda kuishije? Leo nikikuombea ukawa na gari, gari utaendeshaje? Litakuua. Leo nikikuombea ukawa na biashara, sasa utaishije? Kwa sababu mafanikio ya mtu hayatakiwi kupita hali ya mtu ya kiroho. Very dangerous. Ni hatari kufanikiwa kuliko hali yako ya kiroho. Utamdharau Mungu. Hutamtilia maanani Mungu. Utajikuta unaabudu miungu na hauna taarifa. Kwa sababu kanuni ni roho kufanikiwa, ndipo mwili ufanikiwe. Sijui kama kuna mtu ananielewa asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Habakuki sura ya 2 na mstari wa kwanza. Habakuki sura ya 2 na mstari wa kwanza. Thank you Holy Spirit. Naomba kama tumefika tusome. 1 2 3 tusome. Aha. Aha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hao watu wa Agano la Kale walikuwa na access ya ulimwengu wa roho kwa namna ya ajabu sana.
Roho Mtakatifu alikuwa hakai ndani yao. Walikuwa hawana uwezo wa kuishi huko, ila walikuwa na uwezo wa kuaccess. Habakuki anaonyesha kabisa ya kwamba ninajua cha kufanya. I know. Najua nikae wapi, najua nisimame wapi, najua nifanye nini ili niweze kuongea aweze kunijibu. Najua. Geukie jirani yako mwambie unajua nini juu ya ulimwengu wa roho. Alafu mwambie nakuhitaji leo uwe active sana. Baraka zetu ziko rohoni. Hakuna kitu ambacho Mungu hajakifanya kwa maisha yetu. Hakuna kitu ambacho Yesu anatakiwa arudi msalabani ili sisi tukipate. Kila kitu ameshakifanya, kipo katika ulimwengu wa roho. Je, tusipojua kuishi rohoni hatutaweza kuvipata? Last time nilisema moja kati ya priority ya mwaka 2025 ni mahusiano yako na Mungu. Kipaumbele, mahusiano yako na Mungu. Kipaumbele. Baraka zetu sisi ziko rohoni. Waefeso sura ya kwanza na mstari wa 3. Asubuhi niliwaambia unaweza kuwa na hela kama umewahi kutumiwa labda kutoka nje ya nchi kwa mfano, ama umepata hela fulani ambazo hauna access na ATM kadi yako, zina mchakato. Kwa zile hela sio kwamba hazipo, ila kuna mchakato wewe kuzipata. Sasa usiombe mchakato kwa hujui ufanye nini. Kwanza kaenda huku, ukaenda huku, ukaenda sijui wodi nini, sio kaenda hapa, ukaenda hapa. Hela zimetumwa. Yule mjomba wako alikuwa nje ya nchi anakuambia nimeshatuma hizo hela. Sasa ole wako uwe mfindi mpaka uje utoboe. Kwa sababu hela zipo katika roho, zipo kwenye ulimwengu mwingine, lakini unazitaka sasa kama hard copy, zipo kwenye soft copy. Ndivyo ambavyo kila kitu chema ambacho Mungu alitaka kumpa mtoto wake kipo tayari, kipo tayari. Waefeso sura ya kwanza na mstari wa 3 inasemaje? Ehe. Ehe. Anasema kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kama wewe haupo kiroho, kama wewe sio mtu wa rohoni, kuna vitu utapishana navyo, hautavipata. Lazima tujue namna ya kuishi rohoni, lazima tujue. Lazima tukubali kuwa watu wa kiroho, kuwa watu too much. Mtu ambaye kuona anakuona wewe uko too much kabisa kwa habari ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kuwa nusu nusu. Hatuwezi kupata ile faida. Haleluya. Nasema haleluya. Kutoka rohoni ni kutoka kwenye baraka zako alafu kuja uwekewe mikono barikiwe. Hata anayekwenda kwa mganga lazima aishi rohoni. Hakuna mtu anabarikiwa kwa kuwekea tu mikono. Bible inasema baraka zitawafuata. Baraka zinajua nachungwa na Bwana, sitapungukiwa na kitu. Wema na fadhili zako zitanifuata. Bwana Yesu apewe sifa. Waraka wa 3 wa Yohana na mstari wa kwanza na sura ya kwanza na mstari wa 2. Mafanikio ya mtu yanatakiwa yawe sawa sawa na maisha yake ya rohoni. Unakutana na mibaraka na mibaraka. Lazima uwe jitu la rohoni. You supposed to be a spiritual man. A spiritual man. Unao kujua program nyingi. Mimi naonaga watu wanaosoma wanataka kujua hii, kama ni mhasibu anataka kujua programu hii, anataka kujua na programu hii, anataka kujua na programu hii. Wewe hapo mwana wa Mungu lazima utaki kujua program nyingi. Lazima utaki kujua program nyingi. Unakuwaje Mkristo ya kwamba wewe unakuja tu kanisani Jumapili alafu basi, unaenda kanisani alafu basi? Jua program. Jua namna ya kufika kwenye chumba cha mtihani kabla hujafika. Jua namna ya kufika kwenye interview kabla hujafika ile siku. Lazima uwe hatari. Lazima uwe mtu hatari katika ulimwengu wa roho. Utafanikiwa bila mpangilio.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Lakini ukijua kuishi rohoni, maisha ya rohoni yanampa mtu kutembea katika mamlaka. Waefeso 3 na mstari wa 10. Yanampa mtu kutembea katika mamlaka. Nisikilize, hii kwa jina la Yesu ni mpaka uwe mtu wa rohoni. Sio kaulizwa Petro tunamjua, Yohana tunamjua, hey na wewe nani? Sema mimi Shunda. No nani? Sikiliza, ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho yuko kuhusiana na ulimwengu wa roho. Kwanza ulimwengu wa roho ni ulimwengu uliojaa sheria nyingi, kanuni nyingi ambazo zile zinatii. Kuna namna ambavyo ulimwengu wa roho unajua unatii, unajua ameingia huyu, huyu. Waefeso 6:12 Biblia inasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Huwezi kuomba kama uko rohoni. Huwezi kuomba. Huwezi. Huwezi. Hiyo mamlaka unatolea wapi? Utakuwa tu unaongea na kuta. Utakuwa unaongea tu na makochi au na vitanda, kitanda. Ni mpaka unakuwa mtu wa roho, wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukisoma Efeso 2:6 na Efeso 1:20 mpaka 21, inatuonyesha sisi kwamba tumeketi pamoja na Kristo juu sana, juu ya usultano wote, mamlaka yote, katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Lazima ujue kuishi rohoni. Ni lazima kujua kuishi rohoni. Ni muhimu ili usichoke. Yaani kuwa mwilini tu ni kazi. Ndio maana hata watu wasiomweza Mungu hawawezi kuishi mwilini tu, hawawezi kuishi mwilini, ni kugumu. Kuishi tu mwilini ni ngumu. Ni lazima uishi rohoni. So lazima ujue nawezaje kuishi rohoni. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kuishi katika roho humpa mtu kutembea katika matendo ya roho. Wagalatia 5:25. Yule mtu anapenda, labda anafadhili, ana nini. Lakini ukiishi katika roho ni rahisi kutembea katika matendo ya roho. Kama hauishi rohoni huwezi kuwa na matendo ya Roho Takatifu, ambao ni Wagalatia 5:21. Anaishi rohoni ndiye mwenye kutembea rohoni. Paulo anawaambia katika Wagalatia 5:25, naomba tusome. 1, 2 tusome. Anasema tukiishi rohoni na tuendene na nini? Na roho. Ukishakuwa mtu wa kiroho, kusamehe tena sio program. Ipo. Hata ukisema namchukia, huwezi. Hata ukisema nimeumia sana, huwezi. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni mtu wa kiroho. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya, haleluya. Lakini kuishi rohoni huzaa uhodari na ushujaa. Hakuna mtu wa rohoni muoga. Wewe kuingia kwenye chumba cha mtu kuua. Mimi naangalia, sema watu ni mashujaa. Mtu anaua na analala na anapata na usingizi. Kuishi rohoni huzaa mtu hodari na mtu shujaa. Na maisha yanahitaji watu mashujaa. Maisha hayawapi nafasi watu waoga. Ukiwa muoga hamna kitu unafanya. Bado katika 2 Timothy, Timotheo wa pili na sura ya kwanza na mstari wa 7 inasema kwamba sijawapa roho ya nini? Ya woga. Anasema Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu, ya upendo na ya moyo wa kiasi. Mtu wa rohoni haogopi. Kina Stefano hawakuogopa. Kina Paulo hawakuogopa. Shadrach, Meshaki na Abednego hawaogopi. Wanaishi kwenye ulimwengu ambao mambo ya kidunia hayo hayaogopi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Nasema haleluya. Unashangaa unaogopa hichi, unaogopa maisha, unaogopa kuoa, unaogopa kufungua biashara, unaogopa hiki, unaogopa hiki. Be a spiritual person. Kaa rohoni uone. Uogopi chochote. Paulo akasema nikiishi sawa, nikifa sawa. Stefano akasema naiona mbingu imefunguka, malizieni mlichoanza. Haogopi. Unajua kuna mambo pia hata ukiogopa haisaidii. Yaani kuna mambo ukijifanya pia muoga haisaidii. Haisaidii. Kwa kuishi rohoni inakufanya uwe hodari. Mungu alimwambia yule nani? Yoshua. Akamwambia wewe pamoja na kutafakari hichi kitabu usiku na mchana, kuwa hodari. Uwe hodari na moyo wa ushujaa. Utakutana na mambo. Lazima uwe hodari na moyo wa ushujaa. Lakini mtu wa rohoni ana athari. Karibia kumalizia. Mtu wa rohoni ana athari. Mimi nakwambia, akiingia mtu wa rohoni anaweza akachafua hali ya hewa yote. Si perfume wala si nini, kaingia. Unashangaa hali nzito. Hewa nzito. Ila amefika tu mahali. Mtu wa rohoni. Unashangaa hali ngumu. Hivi imekuwaje? Unapokuwa mtu wa rohoni, ukifika mahali umefika na atmosphere ya ulimwengu wa roho ambayo upo. Ukifika mahali kuna vitu hautaomba, lakini kwa sababu wewe ni mtu wa rohoni, ukifika tu mahali ile atmosphere ile inaharibu vile vitu. Aidha inaondoa vitu ama inaleta vitu. Kwa sababu mtu wa rohoni akiingia hata harusini mchawi, hata ingia hata apendeze vipi, akifika tu kwenye meza yako, yaani kuna kitu unakisikia. Kuna kitu unakisikia. Bwana Yesu asifiwe. Nasema haleluya. Wewe ukiwa mtu wa rohoni, inafika mahali unapo shake hands, unapomshika mtu mkono, unamsalimia, si kwamba unataka kufanya chochote kile. Kuna kitu kinaweza kikaingia kwake ama kikatoka, kwa sababu wewe haujatoka rohoni. Wewe uko rohoni, mbingu ziko ndani yako, moto wa Bwana uko ndani yako, Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Kwa kuna mtu unamshika, kuna mtu unamwambia za saa hizi. Si hatusalimiani na watu fulani hapo, hata hatujui tumefanya nini. Yaani mtu amekukataa, amekukataa, mimi nalazimisha. Sasa hizi mama, shikamoo. Najua mtu hataki. Hataki from nowhere. Lakini tunajua kwa nini. Yaani ni hataki, yani haitaki salamu. Kwa nini hataki salamu? Nimejiuliza. Ni kwa nini hataki hata salamu? Ni kwa nini? Kuna wakati unaweza kusema ya kwamba yani namsalimia pia haitikii. Salamu inaweza ikasababisha mtu akalipuka hadi mapepo. Salamu. Kwa unakuta kuna wakati hata ukimsalimia mtu amekusikia, ila akiitikia salamu yako kuna kitu kinaondoka ama kuna kitu kinaingia ndani yake. Kamuuliza Elizabeth, Luka sura ya kwanza na mstari wa 41. Elizabeth, Mariamu anamsalimia Elizabeth. Elizabeth anajazwa Roho Mtakatifu. Yohana anajazwa Roho Mtakatifu kuanzia tumboni kwa kusalimia, kwa kusalimia. Ndio maana kuna mtu anamsalimia haitiki. Hujamfanya chochote, hakutaki, kwa sababu wewe ni mtu wa rohoni. Unapomsalimia, anapoitikia, kuna kitu kinapungua ama kuna kitu kinaongezeka. Na ndio maana unapokutana na mtu wa rohoni, hata akikusalimia tu hivi unaanza kujisikia vizuri. Hajakupa hela, hajakupa chochote, unaanza kusikia kuishi. Being a spiritual person is very important. Very important, very important. Nakumbuka siku moja alikuja binti Mnigeria hapa, nimewahi kuambia. Yule binti missionary. Alikuja kwa akaambiwa kwamba kanisa moja usali hapa Iringa, nenda Living Water. Kwa Akaja akasema ngoja nikamuone mchungaji. Akafika, nilikuwa nimekaa kwenye kiti pale. Mimi nilipomuona nikamwambia hello, nikiwa na smile, hello, how are you? Akaanza kulia. Alilia. Akatafuta kitambaa kwenye pochi, alilia. Sasa mimi niko Mungu wangu. Atakuwa binti ni nini? Kumbuka mtu kutoka huko anakuja analia, labda ana uchungu, eti ana hela, kapanda ndege vipi? Sasa hapana, huyo hapana, hiyo sio. Ni nini? Baadaye akanyamaza. Akanitikia I'm fine. Kama nimuulize, why are you crying? Kwa nini unalia? Akaniambia wakati unanisalimia niliona Mungu ananiuliza, mwanangu Hefsiba unaendeleaje? Akasema Mungu ananipenda. Mungu anataka ananijulia hali. Akasema Mungu mimi yani nimesikia Mungu akiniambia kumbe yani ananipenda. Anataka kujua inaendeleaje. Lakini mimi nilisema how are you, ambao hata unasema how are you. Unaweza ukasema vizuri kuliko mimi. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize mtu wa Mungu. Unahitaji kuwa wa kiroho. Usiseme niko kazini. Usiseme sasa hivi niko mtaani. Jamani, hawa watu ulimwengu wa giza hawachagui wako mtaani, hawachagui wako msibani, hawachagui wako harusini, wao wako rohoni. Muda wote wanafanya kazi ya kiroho. Sisi tunasubiria mpaka tuanze Baba katika jina la Yesu. No. Tunachelewa. Tunapitwa. Wewe unakaa ofisini tu, kuna watu wakiangalia vitu vinatokea. Kuna mtu akikusalimia vitu vinaharibika. Niliwapa mfano hapa. Bwana Yesu asifiwe. Jua kuishi rohoni. Alhamisi nitafundisha namna ya kuishi rohoni. Jua ni kwa namna gani naweza kuwa mtu wa kiroho. Nawezaje kuwa mtu wa kiroho? Nawezaje kuwa na athari? Ila ukikaa mahali uwepo wako unaathiri kila kitu. Una nguvu za Mungu masaa 24. Jamani, tutapoteza vitu vingi kama tutasubiria mpaka tuje kanisani ndio tuombe. Mpaka tuje kanisani ndio tuanze kusikia sasa ile uwepo wa Mungu. Hapana. Be a spiritual person. Mimi nimewahi kufanya kazi. Jamani, mimi sio mgomvi, naturally sio mgomvi. Ila sipendi kuonewa. Sasa mimi pale ofisini huwa sijai kuongea neno la heri wala shari. Sababu sina cha kuongea. Maisha yangu na maisha yao tofauti. Ila kuna mtu tu unakuta ni amekukataa. Unaelewa sawa sawa? Amekukataa. Alafu mimi nilikuwa nikifika ofisini wa kwanza, hata kama sina cha kufanya. Nafika wa kwanza lazima niombe. Lazima niombe. Wewe unashangaa mtu unamsalimia mara tatu. Tatu haitikii. Au nimekosea? Hujakosea. Ongeza rohoni mpaka moto mwake. Mpaka aje aseme atapike. Ongeza roho rohoni. Bwana Yesu apewe sifa. Shangilie Bwana kwa makofi mengi. Nasema ongeza makofi kwa Bwana. Yaani usikae unasema unajua mimi napenda hivi ambavyo yani mimi napenda Mungu lakini na kweli napenda tu kuwa wa kawaida, si kwa sana, si kwa ndio maana wanakufanyia wala wanakufanyia. Dumbukia wakija wamkute Yesu ameamka hivi. Unakuwa ulala lakini uko macho hivi. Ulimwengu wa roho watu hawalali. Watu hawalali. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nawezaje kuyaishi haya maisha ya rohoni? Number 1, lazima uwe na maisha ya maombi. Ni lazima. Andika neno lazima. Yaani kama upendi maombi, utaishije? Maombi, kuna kuomba, kuna kutamka. Maombi, naomba kuunganisha hapo maombi na sifa na kuabudu. Hakuna kitu kina nguvu katika roho kama nyimbo. Sema nyimbo. Mimi nimeishi mtaa ambao nimezaliwa, mahali ambapo pamechangamka sana. Subiri niwaambie. Pamechangamka sana. Sana sana. Na almost watu wa pale mtaani walikuwa wengi ni Muslims. Na Wahindu, Wabudha, wengine na vidude vya hapa.
Wengine wananing'iniza majani mabichi kwenye milango, mara la kindimu, yani mambo ya kawaida kabisa. Kila Ijumaa wanatoa sadaka, wanatoa zile pipi. So mlangoni hivi, sisi tulikuwa tunakatazwa na mzee mno. Alikuwa anasema mlangoni hivi, sadaka, si Ijumaa, si siku gani ile. Wanagawa tu, afu kwa watoto. Kwa hiyo ule mtaa wakati uliochangamka, tulikuwa Wakristo kama sisi na nyumba ambayo tunaangaliana hivi, wale ndio walikuwa pia Wakristo. Kwa pale wanashindana mashindano ya kumeza sijui nini, mashindano ya kufanya nini, wakianza kuimba. Unajua wana nyimbo? Unajua kwamba wana nyimbo? Hakuna dini ambayo ina nyimbo. Wana nyimbo, sitaki kuzitaja. Wana nyimbo. Wakianza kuimba unaona kabisa atmosphere hiyo inaondoka. Yaani unaanza unahisi hata kama ni mtoto unahisi hii, yani hata wewe mwenyewe unaogopa. Wana nyimbo, wanaziimba, wana key. Wana key. Kwanza hata hii sauti inayotokaga ya siku zote inayotokaga barabarani kote inaimba kwenye key. Lazima una key. Yaani hausemi chochote. Kuna namna lazima uende ushuke hivyo. Na lazima uimbe, inaimbwa. Sasa mimi unajua sauti yangu haijakaa vizuri, nisikilize. Hakuna kitu kinaachilia atmosphere kwa haraka kama nyimbo. Kama nyimbo. Wewe imba nyimbo yote ya huzuni utajikuta unaanza kulia. Inakupeleka faster. Tafuta tu nyimbo tu hapa nilipo, utaona kwamba unakuwepo pia. Tafuta nyimbo sijui nini utakuta hapo. Ya unashangaa ile unavuta. Memories zinaanza kuja. Memories zinaanza kuja. Nisikilize mtu wa Mungu. Nawezaje kuishi maisha rohoni? Lazima wewe uwe madhabahu ya Mungu aliye hai. Uko ndani sifa, kuabudu, tenzi, kila kitu kinaendelea ndani yako wewe ukiwa umekaa hivi. Ni nje tu umekaa, lakini ndani vinanda vinaendelea. Vinanda, unaishi maisha ya Mungu ndani ya mwanadamu. Tunapoongelea kuishi rohoni, ni Mungu ndani ya mwanadamu. Mungu ndani ya mwanadamu. Na maisha ya maombi ndio hautakiwi kuyachukia. Lazima uyapende. Nisikilize, kuomba ni vita. Kuomba ni kugumu. Naongea sawa sawa. Lazima uwe uamue kwamba ninaomba. Hey, ninaomba. Uvivu niachie. Naomba, sitaki, naomba. Umewahi kujiuliza ni kwa nini unapata ugumu wa kuomba? Ukimwona mtu anapenda kuomba, amejifunza, ametaka, amejitoa. Lakini sio kama ni kitu laini kama kula ice cream. Si kitu laini. Unaweza kupiga siku 7 hujasema hata baba katika jina la Yesu. Siku 7. 7 nimeongelea chache. Yaani kama utaenda kanisani ukaongoza maombi yoyote, hata kanisani pia watu wakiomba, pia unaweza kukaa tu. Adui anajua ukiomba umechomoka. Ukiomba umechomoka. Na kuambia utaruhusiwa kila kitu. Kuna wakati unaruhusiwa kusoma neno, ila ukitaka kuomba ni postponing, postponing. You postpone. Habakuki 2 na mstari wa kwanza tumesoma, lakini nataka turudie. Ulimwengu wa maombi ni ulimwengu wa mawasiliano na Mungu mwenyewe. Ulimwengu wa mawasiliano na Mungu mwenyewe. Lazima uwe na utayari wa kuomba. Isipite siku hujaomba, isipite siku hujaomba. Najua unaweza kuomba ukiwa unaendesha gari. Najua unaweza ukaomba ukiwa unaoga. Najua unaweza ukaomba ukiwa unatembea, lakini kuna wakati lazima useme naingia kuomba. Yaani si kwamba nafanya hiki na hiki, nafanya maombi. Alafu utaangalia maisha yako mpaka Disemba. Utaangalia maisha yako. Every spiritual person lazima aombe. Kila mtu wa kiroho anaomba, kila mtu wa kiroho anaomba, awe ni Muhindi, awe ni Mbudha, awe ni Mwislamu, awe ni Mkristo, kila mtu wa kiroho anaomba. Maombi ni hayakwepeki. Maombi ni hayakwepeki. Huwezi Kuwa rohoni huombi. Habakuki anasema, hii Biblia Kiswahili inasema zamu, lakini Biblia tafsiri nyingine inasema saa. Anasema mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. So Habakuki anajua ni muda wa kuomba. Anajua. So kuna wakati unajisetia mwenyewe muda wa kuomba, lakini kuna wakati Mungu ameachilia kuomba kwa kujumuika. Very important. Very important. Ukitaka kuona unaishi, omba. Ukitaka kuona unaishi, omba. Watumishi wa Mungu Petro na Yohana walikuwa wanaheshimu saa ya kuomba. Matendo 3 na mstari wa kwanza. Maombi ni namna ya kutoa vitu rohoni na kuvileta mwilini. Kwa sababu uponyaji upo. Tunasema kwa jina la Yesu na uwe mzima. Tunapoomba, tunapotamka, tunapoomba kwa Mungu, tunatoa vitu katika roho, tunavileta katika mwili ambavyo tayari vilikuwepo. Hatuongei kitu ambacho hakipo na hatuleti kitu ambacho hakipo. Tunasema wiki hii ninatembea katika kibali. Si kwamba Yesu anakwenda msalabani tena ili uwe na kibali, ili utembee katika neema. Nasema ninatamka neema mbalimbali juu ya maisha yangu. Usipoomba hawezi kuoperate katika ulimwengu wa roho. Hawezi. Ndio maana Muslim wanathamini muda wa kuomba kuliko hela yako kununua kitambaa. Kwa sababu kila mtu wa rohoni lazima ajali kuomba. Lazima ajali kuomba. Ukisoma Matendo sura ya 3 na mstari wa kwanza, tutasoma Matendo sura ya 3 na mstari wa kwanza. Petro na Yohana wanapanda. Baba anasema ilikuwa saa 9, saa ya maombi, walikuwa wanapanda kwenda kuomba. Lakini hawa watu walikuwa ni watu wa rohoni, wanakwenda kuomba, lakini kuna kiwete pale katika mlango, wakamwambia inuka uende, simama, simama. Afu wakaingia kuomba. Wanafanya transaction kwenye maombi, ndio miamala ya kiroho kutoka rohoni kwenda mwilini. Yaani ni kama unaenda kwa wakala sasa pale kupitia sasa maombi na imani, unaambia nataka kutoa 500,000. Sawa, kwa unaanza kufanya transaction, unatamka. Unatamka sana, natoa 50,000, hiyo inatoka, unaondoka nayo. Na kibali, neema, nguvu, furaha, amani, magonjwa niachie, mabaya hayanipati. Sasa usipoomba you can't operate. Huwezi kutamka. Kwa sababu Mkristo asiyeomba ni Mkristo anayeonewa. Wewe shu, mimi naitwa tu Winnie, nikasema kwa jina la Yesu. Sikusikia tena. Sasa niita wapi? Hapana. Ingekuwa ni baba ningejua. Ah, hapana. Sasa kwa jina la Yesu. Ili uweze kuyaishi maisha ya rohoni, unataka uombe kila siku. Kila siku uombe. Uombe na watu, lakini na wewe mwenyewe uwe na muda wa kuomba. Mimi nakwambia siku 7 tu utaona maisha yako. 7 days. Na ukishazoea maisha ya maombi, ukiacha kuomba uwezi. Haiwezekani. Haiwezekani. Ukisoma Yakobo sura ya 5 na mstari wa 17. Yakobo sura ya 5 na mstari wa 17. Baba anasema Elia alikuwa mwanadamu kama nani? Kama sisi. Akafanyaje? Akaomba mvua isinyeshe katika nchi kwa muda wa miaka 3 na miezi mingapi? 6. Haikunyesha. Watu walikula mpaka watoto. Kizamzamu. Njaa, miaka 3 bila mvua. Tunaongelea kitu kingine kabisa. Huyu Elia, kusoma katika Wafalme wa Pili 18:43 mpaka 44. Hapo tunakwenda kusoma Wafalme wa Pili, Second Kings, Wafalme wa Pili sura ya 18 mstari wa 43 mpaka 44. Wafalme wa Pili 18 43 mpaka 44. Umefika? Umefika?
Second Kings. Angalia Wafalme wa Kwanza, natafuta pale ambapo Elia yuko na mtumishi wake anaomba kwa habari ya mvua. Soma hapo. Wafalme wangapi? Wa kwanza. Wafalme wa Kwanza, naomba tusome hapo. Ehe. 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 Mhm. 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 Ehe. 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 Mhm. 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 Mm. Mhm. Mm. Yes. Ndio. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka Elia alikuwa anaomba mpaka mara ya saba. Kumbuka anamtuma yule mtumishi wake mara ya kwanza. Kitu ambacho Elia anakiona katika roho, mtumishi haoni. Haoni. Mara ya kwanza hakuona. Mara ya pili hakuona. Haoni mpaka mara ya saba, mpaka alipokuja katika mwili. Na wakati anaona, akaona wingu kama kiganja. Elia akasema, sasa watu wanatakiwa waondoke, wakimbie, kwa sababu kuna mvua kubwa inakuja. Elia alikuwa anayaona yale mambo katika roho. Alikuwa anaiona mvua katika roho. Nisikilize, mtu anayeomba anaweza kusema kitu ambacho kipo, ambacho hakipo, kana kwamba kipo, kwa sababu anakuwa amekiona. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema haleluya. Lazima ujue jinsi ya kuishi rohoni. Hatuishi mwilini na tukafurahia maisha kama hatuishi rohoni. Ili tuyafurahie maisha lazima tuwe watu wa kiroho. Asubuhi niliwaambia kuna binti amewahi kuja kuniona muda mrefu kabla sijawa mchungaji. Nilikuwa naishi pale Sabasaba. Alipokuja yule binti, ni binti wa kisasa. Kila kitu alichokivaa iko on point, standards. Alipofungua kinywa, nilijiuliza maswali mengi sana. Mengi. Mengi nimewahi kuambia. Nikasema, binti analia, anasema mimi nimezinduka, nimezulumiwa kila kitu, nimezinduka. Nimezulumiwa kila kitu. Nimeshangaa kwa nini nimezulumiwa. Nikamwambia kwa nini usizulumiwe? Yaani kwa nini unashangaa usizulumiwe? Akasema mimi kabla ya kuja chuo kusoma, mimi lazima niende Handeni. Mimi na mtu wangu Handeni. Naendaga Handeni na kuja kabla sijaingia kufanya masomo, huwa namwaga dawa pale. Alafu nikishamwaga dawa ndio naingia. Mimi si operate katika mwili bila kuoperate katika roho. Nikikwambia huyo binti hata nikuletea hapa, huwezi kuamini. Huwezi kuamini. Ni modern girl. Yuko Iringa bado, namjua. Yeye anaweza kujua mimi nimemsahau. Anafanya business kubwa kuliko umri wake. Anafanya kitu kikubwa, ni madreamu. You see? Anafanya vitu vikubwa. Kuna binti yangu mmoja hapa alikuwa ameajiriwa chini yake. Nikamwambia umeajiriwa chini yukoje? Nikamwambia ninamjua. Hilo jina nalijua. Akasema mama anafanya vitu hiki na hiki na hiki na hiki. Nikamwambia okay, sawa. Usije kwa mwalimu ukaifikiri kwamba anaishi mwilini. Usije ukasema ni wanaume tu, hata mwanaume hana uwezo wa kumuinua mtu. Hana. Ni kabinti. Ni kadogo. Nafikiri sasa itakuwa na 30s. Yuko very spiritual. Akitoka kala gauni, akitoka kabeba mkoba wa LV. Unasema yes, huyu wa kisasa na akili, amesoma. Sikiliza, wewe hujasoma. Nisikilize, unatakiwa tuwe mtu wa rohoni. Mtu wa rohoni. Wa Iteza mtu atupe maji tuyaoge, lakini sisi hatuyataki maisha ya rohoni. Lakini watu wa ulimwengu wa giza wamedhamiria kuwa wa kiroho, wanaharibu upepo. Unaamka asubuhi unasema leo upepo mbaya. Wewe umejiamkia zako saa 4, washaomba, washapiga kila kitu, wewe unaamka unaburuza tu barabara yako. Watu wa rohoni, unasema biashara ngumu, mtu mambo yake yanakwenda tu, yanaenda yanaenda, ndio anafanya kazi nzuri, lakini anaoperate katika roho. Niliwaambia nikiwa nasoma form 3, nilisoma na binti mmoja Mwarabu, sijui yuko wapi, yule ndo namkumbuka mpaka sura, hata hivi leo. Yule binti alinishangaza. Form 3 Mwarabu, Waarabu wanawahi kuolewa. Hata yule naye alichelewa sana kumaliza shule. Hakusijui kama form 4 alifanya mtihani. Tukiwa tuko form 3, anasema nisindikize kwa sheikh, sheikh, sheikh. Kwenda kumsindikiza kwa sheikh, kufika pale kwa sheikh, kumbe sheikh haya. Kuingia ndio nikajua mpaka picha ya ukutani unaoweka sebuleni kwako ina uwepo. Ina nguvu. Sio kama wewe unasoma chuo, chumba chako kina mbonge wa picha wa mtu kaka. Na unafikiri utakuwa salama. Hui salama. Wewe unaweka picha ukijua ni pambo, lazima ujue hii picha ina uwepo gani. Niliingia kwenye kile chumba, kila nikipiga picha ukutani hivi, nilikuwa nataka kulewa, nikasema kwa jina la Yesu humu ndani leo sitoki na kitu chochote. Mungu Baba, hivi nimejikuta wapi? Siingii tena. Nilikuwa ninaomba sio kwa sauti, shehe mwenyewe akaniambia, "We Azmina, usije na huyu tena." Nikamwambia mwenyewe kwa siji tena. Mimi mwenyewe sikujua kama ni hapa. Yaani mimi sikuwa naelewa. Form 3 tukatumwa ndimu na sindano. Yeye baadaye akaingia mwenyewe. Alipotoka nikamwambia umefanya nini ile ndimu na sindano? Akanionyesha ndimu, ile sindano imechomoka kwenye ndimu. Niulize alienda kufanya nini? Hakwenda kuloga ili apate division 1. Alikwenda kumloga kijana wa Kiarabu amuue. Wewe umekaa kaa tu hapo na kazi ya kupeleka kadi eti kuwa wa kiroho. Unafikiri principle ni hiyo tu? Spiritual form 3. Mimi sikuwa najua. Nani anajua mtoto wa form 3 anaweza kwenda sehemu anajua kwanza mwilini siwezi, rohoni naweza. Najua wanaume mjiombee sana, vichwa vinalogwa mno. Logwa mno. Kwa wakati sasa mbona kama mke wangu ameanza kuwa wa blue? No. Pigwa kitu kichwani. Kwa hivi. He. Shanga mbona kama anaanza kuwa attached. Kumbe umechomekwa kwenye ndimu. Wewe ndio ile sindano. Huombi. Wewe uombi, unainuka tu uombi. Sasa kila anayetamka jina langu kwenye madhabahu ya giza kwa jina la Yesu najichomoa. Watu wanakutaja huko, John anioe, John, John nakuita. Unakaza kuchomekea unatoka. Nikiomba hela nipe. Ushangaa utoe hela kwenye familia huku ukiombwa hela mpaka unakopa. Wewe umepigwa kitu. Watu wako rohoni. Wewe unafikiria ya kwamba ni sura imekuvuta, ulimwengu wa roho umekuvuta. Umekuvuta. Na ulimwengu wa roho ukikukamata uchomoki. Huchomoki mpaka upate nguvu ya kukutoa. Mpaka upate nguvu ya kukutoa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unasoma tu, kuna wenzako ukimaliza kusoma. Hapa. Wakati niko advance nilikuwa nimepata vizuri, nimeingia chuo ninaona kama sisi tunaombeaga hapa watu. Tunaombea hapa watu. Unasikia vitu ambavyo watu wamefanyiwa. Kwa nini ufaulu peke yako? Wewe nani? Hutakuwa na akili. Sikilize. Tunavyoishi rohoni ndivyo tukavyoishi mwilini. Ulimwengu wa roho uko bize mno. Bize mno. Kama kungekuwa na ajali za rohoni zingekuwa ni nyingi. Kama kungekuwa na ajali zingekuwa ni nyingi. Usiwe partially partially. Usiwe nusu nusu. Kama umeingia kwa Kristo ingia.
Kama umeingia katika ulimwengu wa roho wa nuru, ingia katika ulimwengu wa roho wa nuru. Kama unaamua kuomba, omba, omba. Fundisha mpaka watoto kuomba. Fundisha mpaka watoto kunena kwa lugha, wafundishe. Sio watoto hao, sio watoto. Hawa watoto wao wakitoka shule hawaendi tena shule. Wakitoka shule wanaenda madrasa. Lazima umjue Mungu. Lazima ujue kufanya kila kitu. Wana akili. Sisi tuisheni tena. Shule shule tena. Mimi juzi nikasema, niliwaambia watu ibada ya kwanza, natafuta mwalimu wa somo la Biblia na kuomba, kunena kwa lugha, kila kitu. Yote yasokomezwe ndani ya mtoto. Juzi nikamwambia Karisa, nataka nikufundishe kunena kwa lugha. Ananiambia sawa. Kunena kwa lugha? Nikamwambia nataka kufundisha kunena kwa lugha. Kwa sababu Winnie ananena. Hivi nikisema unaomba nini? Umo umo anaenda. Karisa akaniambia niko sawa. Naomba uniimbie mwamba mwamba kwa kunena kwa lugha. Nikamwambia subiri kwanza, nitakuelekeza. Lakini unaweza kuona kama haelewi. Leo unamkuta mtu anaimba nyimbo ya msanii wa kidunia mtoto yote na stepu zote. Wewe mtoto wa Kristo, pachika nyimbo zote za kiroho, pachika Yawe, Yehova Shama, Yeshua, weka kila kitu hapo. Kila kitu hapo. Hawa kiroho akikuwa hataona aibu. Kuna umri akifika ataanza kuona aibu na Bwana Yesu asifiwe. Ataanza kuona aibu na Bwana Yesu asifiwe. Lazima wawe wa kiroho. Mtoto mchanga wa miaka 6 ni expert. Niliwahi kwenda Bukoba, mama mmoja anasumbua na mtoto mdogo wa miaka 6, mchawi. Na watoto wakishashika kitu wenyewe hawawezi kurudi nyuma, hawawezi. Mtoto akiua anaua tu. Yaani yeye anafanya kama pumzi. Jamani, geukie jirani yako mwambie, haya ni majira ya kuwa wa kiroho. Ya kuwa wa kiroho sana. Na moja kati ya namna wewe kuwa kiroho ni maisha ya maombi. Maisha ya maombi. Lazima ujiombee. One of your prayer point ni pia Mungu nisaidie, nipe roho ya maombi. Lazima pia ujiombee. Nipe, nakataa kuwa mvivu. Namba 2, lazima uishi maisha ya kujitoa na kutoa. Waebrania 12 mstari wa 2. Ulimwengu wa roho hauhitaji mtu mvivu. Huwezi kuwa expert katika ulimwengu wa roho ukiwa mvivu. Uvivu na maisha ya rohoni ni vitu viwili tofauti. Utahitaji kuomba, kusoma neno, utahitaji kutafakari, utahitaji kuja ibadani. Yaani hauhitaji uvivu. Na kila siku ninasema watu wa Mungu, it costs us nothing kuishi maisha ya rohoni. Wewe ungetakiwa kila ukija kanisani unawe miguu wewe na uso. Ungeweza kunawa nawa? Yaani Mkristo kama leo maji ni ya baridi, hata haya ya kunywa. Ni ya baridi sana. Yaani sisi tunaweza tukaamka asubuhi, kakaa, ukashuka chini ukalala, ukaanza bila kunawa popote. Umeona hivyo simple? Very simple. Muda wa kuomba una seti mwenyewe. Huwezi mtu wa Mungu kuwa mtu wa rohoni kama ni mvivu. Mambo ya kiroho utayaona yanakuchosha. Sasa, mimi nitaenda kesho. Mimi nitaomba wiki, mwezi wa pili kuanzia tarehe 1. Nataka ni set sasa vizuri. Anasema no. Nataka sasa ni ukifika wiki ya pili ya mwezi wa pili ndo nitapangilia vizuri namna. Nataka sasa nichukue. Lazima ukatae kuwa mvivu. Kuna watu wanaamka saa 9. Saa 9 ndo kazi inaanza. Saa 9. Hawanaga uvivu hao watu wa ulimwengu wa roho wa giza, hawanaga uvivu. Hawanaga uvivu, ndio maana gap ni kubwa sana. Wenyewe hawana uvivu wa chochote. Hawana uvivu. Kile mtu mmoja mwambie utakuwa ujue kuishi rohoni.
Hujamwambia mtu, Pastor Judy hajamwambia mtu. Mwambie mtu kwamba unatakiwa kujua kuishi rohoni. Unatakiwa usitoke rohoni kabisa. Pigie Bwana Yesu makofi. Unaweza kusimama hapo ulipo. Huu ni mwaka ambao Mungu anatutoa utukufu hata utukufu. It is not a joke. It is not a joke. Si kwamba ni utani. Lakini kweli Mungu anatutoa utukufu hata utukufu. Kuna vitu vilikuweza mwaka 2024. Mwaka huu havitakuweza kama ukiamua kuwa mtu wa rohoni. Kubali kuwa jitu la kiroho. Hata uende wapi wewe uko rohoni. Hata uingie kazini wewe uko rohoni. Wewe huoni vitu vinavyoonekana kwa macho ya nyama tu. Ila wewe unaona vitu ambavyo hata kwenye macho ya nyama havionekani. Unaona. Unaona. Inua mikono yako juu kwa Bwana.
Yes, God.
Nataka uifungue sauti yako. Mwambie Mungu, ninahitaji maisha na wewe. Mwambie Mungu, ninahitaji maisha na wewe. Funika macho yako. Moyo wa dhati. Moyo wa dhati. Dunia imejaa maonezi mengi. Mengi. Adui anapita na unguruma nje ya maisha yetu mara kadhaa akitaka kutumeza. Hatutaweza kuyafurahia maisha kama tutakuwa watu wa rohoni. Inua sauti yako, mwambie Mungu, nahitaji kuyaishi haya maisha. Elohim.